Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotendi sana mtaani bana. Tupo na mama yetu Mama Hasani bana, ambaye amehama kwake saizi yuko hapa kwao na binti Hadija, kwa mama Hadija. Huyu mama ni rafiki yake sana na mama Hadija, lakini huo rafiki wao bana una waraki ni ndani yake. Sisi bado tunaendelea kufuatilia ni kweli saizi wamerudiana ni marafiki au ndo ile danganya toto. Mama, habari ya saizi?
Salama, kwema, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Kwema? Habari ya maisha? Habari ya siku mbili tatu hizi. Mama yetu sisi bana, leo tulihitaji kuonana na Hadija, lakini kwa bahati mbaya tumeona mama Hadija yupo na wewe ukiwepo. Tunataka kujua Hadija yupo wapi na anafanya nini.
Hadija tangu huyo mama Salama alivyosema kwamba eti amemkamata Hadija nyumbani kwake, sijui anamchawia yule mtoto, hajarudi nyumbani na hatujui yuko wapi mpaka sasa hivi. Yaani ninavyokueleza hapa mpaka dakika hii sisi hatujui Hadija yuko wapi. Tumefanya upelelezi, tumemtafuta Hadija hatumuoni. Mimi nachomshangaa huyu mama Salama hapa, kwanza kesi. Ana kesi. Inawezekana labda hata amemnyonga. Eh?
Kwanza tuachane na hizi habari za Hadija. Tuongele tu uhalisia. Mama Hadija, kuna gomvi zikitokea mama Hadija huwa mnamficha ndani. Ni kweli?
Sasa inategemea, sio kwamba tunamficha ndani.
Ila mmewahi kumficha ndani mama Hadija?
Ni siku moja tu, siku ile ambapo alipokuwa anaumwa. Lakini siku nyingine yote anatoka, tunamwambia bwana na anasikia kelele.
Lakini kwa hii issue iliyokuwa inamuhusu Hadija, kwa sababu mama Salama alikuwa anamtaka Hadija na inasemekana kuwa mmemficha ndani.
Hapana.
Kwamba kaa tulia, sisi tukamalize huo mgogoro.
Hapana. Hapana. Mama Hadija huwa anatoka. Mbona leo katoka?
Okay. Hadija ni mtoto wa kike. Hadija ni mwanamke, ni mtu mzima. Japokuwa ameachana na Juma, unajuaje kama tayari kashapata penzi jipya?
Sasa si ndio angetoa taarifa kama amepata mpenzi mpya? Angetoa taarifa. Kwamba yuko kwa huyo mpenzi wake mpya. Asitupe sisi heka heka ya moyo. Sababu sisi tunahangaika.
Lakini huwa mnawasiliana naye kupitia namba hivi?
Namba haipatikaniki.
Namba yake. Lakini mama Hasani, siku za hivi karibuni tulimuona Hadija akiwa na ukaribu sana na mwanao Hasani. Mpaka ikafikia hatua tukasema, wewe hujui kama huyu aliwahi kuwa mume wa mama yako? Vipi sasa? Na wewe una siku ngapi haujaenda pale nyumbani kwako?
Sijajua sasa kama wamekutana, wametongozana, mimi sijajua. Lakini swala la nyumbani, maana nilimpigia nani Rehema simu. Nikamuuliza Hadija yupo huko, akasema hayupo. Sasa sijajua mimi, labda kaenda kwa Hasani, sijajua. Lakini sio mimi swala hilo la Hadija kwenda kwa Hasani mimi naweza nikalikataa.
Lakini una taarifa kuwa hata Hasani pale saizi hakai nyumbani kwako?
Ni sawa hakai, na ni vizuri pia asikae, akatafute maisha huko kwenye akatafute chumba chake akae pia ni vizuri.
Sasa labda tujadili hapo hapo.
Atang'ang'ania kwangu mpaka lini?
Ikitokea bahati mbaya, sio bahati mbaya, ni bahati nzuri kwa sababu ile nayo pia ni stage ya maisha. Hasani akawa anatoka na Hadija. Kwa wewe kama mzazi sasa, vipi hapo?
Basi mwanangu atakuwa ameamua kula kuku na vifaranga vyake na mayai yake. Sababu si alishatoka na mamake, leo hii tena awe na mahusiano tena na mtoto. Basi watajua wenyewe kama ni maamuzi ambao wamekaa wakajadiliana. Ili mradi upendo.
Lakini unahisi kama hayo mahusiano yanaweza kadumu?
Hapana.
Kwa nini?
Hayawezi kudumu na atakuwa hajanitendea haki kabisa. Yaani atakuwa amenikwaza sana.
Kwa nini?
Hapana.
Wale ni vijana.
Yaani atembee na mama, alafu bado tena aje amchukue tena na mtoto, atakuwa amenivunjia heshima.
Mama ulikuwa ni mpango mliupanga ninyi wenyewe, lakini kwa saizi ameamua, wamependana, mtawazuia?
Ndio maana mimi narudi pale pale nikakwambia kwamba wakiamua wenyewe wakakaa wakajadiliana, mimi sina jiji, sina neno, watajua wenyewe. Ila ndio itakuwa hajafanya fair.
Lakini umewahi kukaa na mwanao Hasani ukamshauri juu ya ile familia?
Nilishai kukaa naye sana. Nikamwambia mwanangu, sasa hivi mimi na mama Hadija ni marafiki, lakini usije ukaingia kwenye familia ile hii hapa, labda umchukue mwanae, maana wewe Nakujua maana mwanangu namjua, achelewi.
Ulimshauri nini? Achelewe. Achelewe kivipi?
Achelewi kunani hii, maana zipu yake naye pia iko wazi masaa 24.
Dakika moja mbele. Kwa hiyo unahisi kama anaweza kavuruga Hadija pale?
Anaweza.
Sasa kuna haja gani ya kumtafuta Hadija? Tayari tumeshakupa siri kwamba kuna hiki na hiki na hiki inaendelea.
Sasa hatujapata udhibitisho. Tungepata udhibitisho wala tusingemtafuta. Lakini hatuna udhibitisho kwamba yuko kwa nani? Kwa Hasani. Ingekuwa tumepata udhibitisho yuko kwa Hasani wala tusingehangaika.
Okay, najua mama Hadija ni rafiki yako sana. Endapo sasa ikitokea akajua hizi habari kuwa Hadija na Hasani saizi ni kitu kimoja, ni mwili mmoja. Tunaishi kwa kuashumu. Tunatabiri yajayo kwamba ikitokea, wewe unavyohisi mama Hadija anaweza akachukua hatua gani?
Kwa kweli urafiki tena naye hatutaelewana.
Mtaelewana?
Sijui yeye atalichukuliaje, sijui. Maana moyo wa mtu ni kichaka. Anaweza akalichukulia sawa au anaweza asilichukulie sawa.
Sio kwamba atabariki ndoa.
Sijajua sasa, si mpaka hapo tutakapojua.
Sasa wewe kwa jinsi ulivyoishi na mama Hadija, nadhani nyinyi marafiki na mnafahamiana vizuri. Unavyomfahamu mama Hadija, cha kwanza kabisa ni hatua zipi anaweza akachukua ili hata kama Hasani kula na kusikiliza naye awe makini juu ya hilo.
Mimi ndo pale pale nakwambia kwamba sitojua, moyo wa mtu ni kichaka. Kama atachukua hatua ya kusema kwamba Hasani na Hadija waoane wabariki ndoa, au ataleta fujo au yani sielewi kwa kweli.
Kwako wewe tunarudi tena kwako wewe sasa. Hasani na Hadija wapo kitu kimoja, bahati mbaya imetokea hivyo. Utabariki kwa mikono miwili?
Itabidi tu nibariki sasa, nafanyaje?
Mimi nikajua utavunja hiyo ndoa.
Sasa watu wamependana, labda huwezi jua. Ukivunja mahusiano ya mtoto wako, si ndio pale mnapoanza tena nani uhasama. Lakini mimi naomba Mungu tu hilo jambo lisijitokeze.
Okay, sawa. Sisi tunaomba tuondoke, lakini kabla ya kuondoka kuna watazamaji wanakutazama na wanakusikiliza mpaka hivi sasa. Unawaambia nini juu ya haya yanayoendelea?
Mimi nawaambia tu kwanza nawapenda. Pili, waendelee kunifuatilia. Na tatu ndo hivyo tunaendelea na misukosuko yetu kama kawaida.
Lakini mtaimaliza
Itaisha, itakuja kufika ukingoni.
lini?
Siku yoyote, saa yoyote.
Okay, sawa mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyomaliza exclusive interview yetu na mama yetu Mama Hasani. Katuambia kuwa Hadija haonekani, lakini sisi tumeshamuuma sikio, tumempa hizi habari Hadija alipo. Mama Hasani, na wewe tunakuomba, tumekupa hizi habari, na wewe mfikishie mwenzio bana, mwambie Hadija alipo. Kama mnabisha, nendeni kwa Hasani, mtamkuta Hadija.